Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa hii dua, anasema fa in qadallahu, kama Allah, yani fa in qadallahu, yani Allah akihukumu, akipitisha, bainahuma, baina ya wawili hawa, waladan, akapitisha mtoto, yani akajalia, akakadiria Allah akawajalia mtoto. Pia ngoja, fa in qaddara lahu, akikadiriwa yeye mtoto, lam yadurruhu shaytanu abadan, hatomdhuru yeye huyo mtoto shaytan milele, hatomdhuru, hatomdhuru milele. Imeeleweka? Ona umuhimu wa dua, hatomdhuru shaytan milele. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari wa ghairuhu, na wengineo wasiokuwa yeye. Umuhimu wa dua hii tu yatosha kwa yule mtoto hatodhuriwa na shetani. Ndio maana mashetani yamejaa, mara leo imeshachagawa. Kwa sababu gani? Hakuombewa dua. Anampotoa, anampotoza, anamtoa katika haki. Kwa sababu gani? Hakuombewa dua. Kwa dua muhimu. Khamisa, jambo la tano, yati zawjatahu min ayi jihatin shaa. Yati zawjatahu, atamwendea mke wake, maana kwa kumuingilia katika tendo la ndoa, min ayi jihatin shaa, katika upande wowote anaotaka. Lakini chunga, wa yahrumu alayhi, na ni haramu juu yake, an yatiyaha fi duburiha, kumwendea katika sehemu yake ya siri ya nyuma, dubur, akamwingilia katika sehemu ya nyuma, haifai, ni haramu. Baadhi ya watu kiambia hivi, lakini shekhe, vipi mfano mie nikajaona tushaingia? Si kweli, muongo. Si kweli bwana, haiwezekani. Ndio bwana mmoja katika nchi hii kashapita mwenda zake, alipinga sana masuala ya ushoga, akasema ikiwa mbuzi hakosei, je mwanadamu? Na ni kweli mbuzi hawezi kufanya hivyo, wala ng'ombe. Sasa mnyama hakosei, mwanadamu vipi akosei? Haiwezekani abadan. Na liqauli sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aposema aqbil, na hadithi ni refu, ndio maana kati ya nukta huko nyuma alielezea mambo mingi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisoma ile aya ya Allah, nisaukum, yani wake zenu, harthul lakum, ni nini? Ni shamba lenu, ni shamba zenu. Maana ni mazraa, ni kama vile shamba ukiotesha mbegu sifa nini? Inachipuka. Kwa maana yake ni shamba, mkiotesha mbegu zenu Allah atajalia nini? Watoto. Fa'tu harthakum anna shi'tum, basi yaendeeni mashamba yenu, konde zenu, vile kiasi mnavyotaka. Aya hii ilipoteremka kwa masahaba kauliza, yani hasa mashamba tuendee vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, manake wake zao waende vipi? Akaambia aqbil, muendee kwa upande wa mbele. Si kuna mikao ile imekuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam yote amefundisha na masahaba amefundisha. Rejea katika kitabu Adabu Zifaf ya Sheikh Al-Albani, ameelezea mpaka ile mikao. Wajua wasema punda ni yule yule, lakini safari tofautiana tu, lakini punda ni yule yule, mwendo tu. Inaweza kuwa punda hili mara la hivi, mara punda hili, unaona mwendo tu. Kwa hiyo usimzoeshe punda wako kwenda mwendo mmoja, tena nyingine yani mkazanishe ende mbio kidogo. Wewe kila siku kifo cha mende tu, ushaelewa watu wazima, sawa? Kifo cha mende tu, wasema baadhi ya vijana wengine. Huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aqbil, uendeeni kwa upande wa nini? Wa mbele, kifo cha mende hicho. Wa adbir, pia uendeeni kupitia upande wa nyuma, lakini chunga. Maana yake sasa ni staili nyingine. Hii ni safari iko, lakini waholishia kwa kupitia nyuma. Wazee hapa elewa. Nyie vijana ambao hamtaki kuoa oeni. Mtakuja unasema sasa itakuwaje gani? Oa kwanza, mambo haya usisikilize sana wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wattaqi dubra, lakini licheni, ogopa sehemu ya siri ya nyuma. Ogopa sehemu ya siri. Walhaidata, kadhalika mche mwanamke ambaye ana hedhi usimwingilie, kwa sababu sehemu ya siri ya nyuma ni uchafu.
Kuna alqadhr, uchafu. Kadhalika kuna nini? Al-amrad, kuna maradhi. Kuna uchafu, maradhi, kila aina ya shida. Kadhalika hakuna watoto, hupata watoto. Kadhalika mpata yule mwanamke, kwa sababu katika kuzaa itabidi apate shida, ile sehemu imetanuka kule. Akizaa itabidi sasa atue matambara. Tena matambara zaidi ya 8 pengine, ili kuzuiliwe kule. Haifai, haram. Imeeleweka? Na asli ya watu wa qaumu Lut, kadhalika mtu kujifananisha na nani? Watu wa qaumu Lut. Na asli ya watu wa qaumu Lut kufanya vitendo vyao vichafu, kuingiliana wanaume kwa wanaume, ilikuwa asli, wanasema ahlul ilmi, baadhi almufassirin, ilikuwa ni kuingilia wake zao kwa sehemu za siri za nyuma. Walianza hivyo, kisha baadaye wakaona tuvuke mipaka sasa, wakaingiliana wao kwa wao wanaume. Vitendo vichafu sana, vitendo vichafu. Enzi zile ilikuwa ile na Tigo ingia sasa ile. Vipi Tigo nitapata? Utapata. Watu wakamaanisha hivyo. Wakumbuke ile Tigo. Sasa hizi inaitwa Yas. Sasa hizi na majina matatu, Yas, bei Yas, Nuksi, bei Nuksi, sijui. Yaani ni mradi maajabu. Kwa hiyo ni haram kufanya hivyo. Naweza kuwa watu wanafanya hivyo miaka 20, mtu kakaa tu afanye. Mwanamke usikubali jambo hilo abadan, usikubali. Rawahu an-Nasa'i fi al-asharati, hadithi mpaka Imam an-Nasa'i katika kitabu al-Ashar, yani kutengamana kitabu chake hicho katika masuala alikuwa akizungumzia masuala hayo. Kadhalika Imam at-Tirmidhi wa ghayruhum. Waqala alayhi salam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata haidan, yeyote atakayemwendea mwanamke ambaye mwenye hedhi, au imra'atan, au akamwingilia mwanamke fi duburiha, katika sehemu yake ya siri ya nyuma, au kahinan, au akamwendea kuhani, mganga akamwendea kuhani, wasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale anayosema yule mganga, akamsadikisha, basi faqad kafara, kwa hakika mtu huyo amekufuru, bima unzila ala Muhammadin, yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtu anakuambia kwani kwenda kwa mganga kuna ubaya gani? Kuna ubaya, mtu ametakuwa amekufuru. Ah bwana, shirki ni ile ilikuwa ikifanywa zamani na kina Abu Jahal, ilikuwa akiabudia masanamu, wanaabudia mizimu. Sasa nyinyi mwafanya nini? Na nyinyi si mnaabudia mizimu? Kana kwamba hati hakuna shirki umau. Si kweli, shirki ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haiwezi kuondoka. Watu wakaona kama shirki ni lazima yani ukaabudia sanamu. Ukienda kwa mganga si shirki. Mbona wewe mganga mwenyewe anasema bismillah kwanza, ngoja tumuombe Mungu. Haya, kwani kule kanisani hawasemi? Kina Gwajima, kwani wale kina Gwajima hawasemi katika kuombea Mungu? Kina Mwamposa hawasemi hivyo? Wasema hawasemi? Wanasema. Sasa hawafanyi shirki, wafanya shirki, kufuru. Sasa usilete hoja za kijinga kama hizi. Mtu ameyakufuru yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokea Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad. Sadisa, jambo la sita, istihbabu alwudu, kupendekezwa kutia udhu inda takrari au inda takrari aljimaa, wakati wa kunini kurejea, tikrar ili kurejea aljimaa, tendo la ndoa, yapendekezwa mtu atie udhu, liqauli alayhi salam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathalan mtu yani amefanya tendo la ndoa anataka kurejea tena, kwa sababu watu wengine ni wazima, mashallah, Allah wazidishie. Ashaenda safari yake, ashafika Wete salama, haraka apite na njia mpya. Nasikia kushatiwa lami huku, nataka kaangalie. Shona? Kwa akitaka kupita njia mpya basi asiende tu, kuna askari ukaweza kukamatwa, atie udhu kwanza, muombe Allah. Umeelewa hapo nyinyi? Umefahamu? Watu wazima akishafika pale ziwani akwambia, nataka nikaangalie na njia hapa ndani. Mara ngapi? Mara ya tatu. Akishafika hapa ndani, nataka mpite chimba. Mara ngapi? Mara ya nne. Akishafika chimba, nasikia nsuka na huko shati wala hivyo. Mara ngapi? Mara ya tano. Inawezekana hivyo, watu wazima mashallah. Mara tano. Na si kama mtu pengine kaangona kijisafari chapo matangatuani tu, basi mwezi nzima hata tena safari. Watu wengine wazima injini zao bado ziko sawa. Wewe una kigari chako kipoti hicho mpaka kisukumwe. Watu na magari mazima.
Umeeleka. Na hili ndio janga la vijana wengi sasa hivi, kukosa safari. Wewe ukija hapa msikitini ukisema tu nina dawa za safari, watu wote watakunini? Watakuzongea na dawa zote zitamaliza. Wewe waambie tu hii ni dawa ya safari. Ah, dawa ya safari hiyo. Kama wana haya basi atapiga jicho, jamani angalie, nipe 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 haraka. Huyo achukua ondoka. Wewe angalia tu ukiuza juisi ya tende. Ukienda pengine wewe una njaa, huna habari ya safari, wataka unywe tu ile juisi ya tende, ukifika hujaika oda wewe, shamaliza. Aka ishamaliza wewe. Ukiweka visupu ukavitia maji maji visupu vya pesa, ukija sufuria yote isharambwa. Nini? Ndio hivyo watu wataka safari. Sawa? Na kuna sababu nyingi kwa nini watu wakosa safari, si muda wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ata ahadukum ahlahu, pindi mmoja wenu atakapomwendea yani mke wake, ndio ahli yake, yani mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka arejee, basi faliyatawadda, atie udhu tena, yani atie udhu kwa ile mara pili, bainahuma, baina vitendo viwili, atie udhu an udhu, fa innahu, hakika jambo hilo litamfanya yeye anshatu lilaud, awe mchangamfu zaidi katika kurejea ile safari, ile tendo la ndoa. Rawahu Muslim wa Ahmad. Manake atakapotia udhu atapata mwili, kwa sababu mwanadamu ana mwili madini joto, unafahamu? Kwa anapotia udhu yale madini joto yanapata nini? Yanapata baridi. Kwa hiyo anapata baridi, ina maana ile pressure fanya nini? Anafanya kushtua kidogo. Kwa jenga heshima ya mwanamume. Usiona kuna kijisafari chako cha matangatuani, ukiambiwa basi tuchungulie hapo kifundi, kuna skuli mpya tutaka tuiangalie, huwezi. Tayari ulimi pima. Siwezi ana kwenda kifundi asiendi leo, nitakwenda mwezi ujao. Mwezi ujao basi hapo kifundi tu. Usikubali, jenga heshima. Na yani ikosekana heshima hii utadharaulika sana. Jenga heshima. Eka katika bajeti yako pesa ya supu na wewe. Usiachie watu peke yao, weka pesa ya supu. Kadhalika hii daraja ya kwanza kutia udhu. Lakini afwan, daraja ya kwanza kabisa ni kuoga. Kama mtu aweza bora aoge. Hii ndio almartabatul ula, aoge. Martaba ya pili afanye nini? Atie udhu. Martaba ya tatu aweza kufanya hivyo hivyo bila kutia udhu wala kuoga, lakini haipendezi. Iliyo bora zaidi sunna aoge au atie udhu. Kadhalika asijakasahau akalala vile vile. Kama anashindwa kuoga na anataka kulala na janaba yake au na janaba zao, basi fanya nini? At least ala alaqal, kwa uchache wafanye nini? Watie udhu kisha ndo walale. Sabi, jambo la saba, yajuzu lahuma, inafaa kwa wao an yaghtasila. Ona iko sawa, ndo kama ile an yusallia, naiona an yaghtasila ma'an, inafaa kwa wao wanandoa wawili kuoga pamoja, fi makanin wahidin, katika sehemu moja yafaa. Wakaingia bafuni wakaoga pamoja. Lifi'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kitendo cha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma Aisha radhiyallahu anha, radhiyallahu anha, ma Aisha, yeye ameandika radhiyallahu anhu, imeandikwa makosa ya chapishaji, itakuwa wanafunzi. Ma Aisha, pamoja na Aisha radhiyallahu anha, Allah miradhi. Kwa inafaa kuoga pamoja, lakini chungeni wanandoa, sawa? Chungeni sana isijekuwa ushapata watoto wenye akili, mnaingiza chumbani waona baba na mama wanaingia chooni. Yasifike huko. Umefahamu? Kwa uchunga hivyo vitu kama hivyo. Na sasa alhamdulillah watu wengi wakijenga nyumba kuna nini? Kuna master. Kwa ni vizuri zaidi vitu kama hivyo. Kwa ni sunna kuoga pamoja, lakini haya masuala ya kuoga pamoja, kulishana, kupigana vibusubusu, huwa mara ukiona hivyo huwa ndoa pale mwanzo mwanzo tu. Lakini kina Juma wa Kombo na Mfaki wakishazaliwa, kuna busu. Tutaonana baadaye, mbio tu hapo kutafuta kijio tu. Sawa? Basi babe nani twende tukoge pamoja. Ndio zako kokoge. Mimi nakimbilia tafuta mapembe huko. Mwanzo mwanzo. Kwa hiyo ile mwanzo mwanzo basi fanya. Sawa? Fanya. Alhamdulillah si hawa.
Naam, tayib, tamam. Kumalizia anasema nambari ngapi? 8. Yustahabu, inapendekezwa alwudu, kutawadha, kutia udhu, liljunubi, kwa yule ambaye mwenye janaba, kabla an-naumi, kabla ya kulala. Asilale na janaba yake. Ni sawa atalala na janaba, lakini awe na nini? Awe na udhu. Na akiweza kuoga ni bora zaidi, alale katika nini? Ala tuhurin, juu ya tahara ni bora zaidi. Kwa sababu ukilala na janaba manake unapungua nini? Alwiqaya, ule ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni rahisi kusubiwa na mashaitani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lala na udhu, li amrihi sallallahu alayhi wasallam, kwa amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bidhalik, kwa jambo hilo ambapo hadithi ambayo Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Kwa hiyo achunge sana. Na hii inatokezea mtu baada ya kushafanya hii safari, tendo la ndoa, anapata nini? Uchovu. Kwa sababu tayari ameshatoa nini? Nguvu fulani. Kwa anapata uchovu, anaingia uvivu, ikawa tena anataka alale vile vile. La, bora zaidi ende kwanza akajisunze ile sehemu ya siri, atoe kidogo yale mambo, kisha baadaye atawadhe, atie udhu, ndio afanye nini? Alale. Kama hataki kuoga, anaona uzito kuoga, basi afanye at least hivyo, asilale hali ya kuwa hata udhu hana, akalala vile vile. La, asifanye hivyo. Nambari 9, yustahabu lahu sabihata, inapendekezwa sabihata yaumi zawaj, ile asubuhi ya siku ya kuoa, inapendekezwa an yatia aqaribahu, awaendee wale jamaa zake wa karibu, awatembelee, wayusallima alaihim, na wasalimie wao, wayad'u lahu, na waombee wao dua njema, dua mzuri. Wa hum yaf'aluna dhalika, na wao wafanye hilo, lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofanya, ma ahlihi, pamoja na jamaa zake, wa nisaihi, na wake zake, alifanya hivyo. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa alifanya hivyo. Yani leo mfano ameoa, asubuhi yake afanya nini? Aenda kutembelea. Ni sunna, inapendekezwa. Huko kwetu tunaita nini? Tunaita nini huko kwetu? Maguu mapya. Maguu mapya, sio? Maguu mapya. Sijui kwa nini wazee wakaita maguu mapya. Watatuambia hapo lakini baadaye. Si maana maguu mapya ndio kutafuta maguu mapya kwenye viwanda. Hakuna maguu yanauzwa jamani. Ni wewe kutoka na yule mtu mke wake kufanya nini? Kuenda kule ile safari. Ni sunna ya pendekezo jambo hili. Ukifika kule utapata kuku. Kama wako tena siku hizi. Maana siku hizi mara za maguu mapya na simu kushapiga ukifika kunitilikiwa harage. Subiri hajapata moto. Na harage siku hizi ngumu. Jamaa mpaka maguu mapya napigwa harage. Hapana, siku ile anatakiwa apikiwe kisupu kizuri. Na yule kuku kidogo awe mbichi mbichi, wasema si hivi yani. Apate ile supu mzito. Kwa sababu ile safari anayokwenda nayo si ndogo. Wete kuna milima, safari kubwa, kwa apate visupu supu. Na siku ile yani kabla ya kufika ile safari anatakiwa asubuhi asubuhi ile ya ndoa. Na hapa jamani hizo. Japo anatakiwa munilipi lakini hapa bure. Anatakiwa apate supu ya kundaji. Supu ya mkundaji. Najiepushe kula kahawa, kunywa kahawa. Usinywe kahawa siku ile. Bwana harusi kahawa hii? Mimi sitaki kahawa. Visheti sitaki visheti. Ukipewa tende kula. Kwa sababu tende nayo inaongeza ile safari. Usikubali kunywa kahawa, watakurejeshea nyuma safari yako. Pengine unaweza fika hata Matangatano usifike, ukafika Kifundi, ukafika hapo wapi tu vilima vitatu kaanguka. Sawa? Usinywe kahawa. Kwa siku ile usinywe kahawa. Tizia supu supu tu. Na adhkari nyingi usisahau. Unaweza kufika pale pia network ikawa busy. Kuogopa ni pressure ikawa kubwa. Mnara jamani haupandi huku, kawalia tu. Ah, vipi? Zanteli nyie hapa ndo, zanteli iko. Wewe kwani uko wapi? Kwa na adhkari usisahau. Usije ukafanywa hasan pia. Ndio hivyo. Jua jamii zetu tunazijua wenyewe hizi. Nambari 9. 9 tayari. Kwa hiyo maguu mapya yanatakikana ni sunna. Nambari 10, yahrumu, inakuwa ni haram nashru asrari aljimai, kueneza na kutawanya siri za tendo la ndoa. Aljimaa, zile asrar aljimaa, asrar aljimaa, zile siri za tendo la ndoa.
Kadhalika walistimta'i, na zile siri za alistimta' ni ile kuchezeana wanandoa wawili, kufanya mudaaba ile kuchezeana au mulaaba na vitu vinginevyo, ika siri zinatolewa nje. Ah, bwana we, hey, hali si hali huko. Ah, nakwambia bwana mimi nanufaika. Namkuta vile vile alipozaliwa. Ah, haifai, haramu ya akhi. Mambo gani hayo? Mambo ya kipuuzi. Sawa. Bihadithi inna min asharri nnas, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika katika watu shari zaidi inda Allah, mbele ya Allah, manzilatan, ambao watakuwa na makazi mabaya zaidi, yauma alqiyama, siku ya kiyama, arrajula, ni mtu ambaye yafdhi ila imraatihi, maana yake yafdhi ay bimaana waqa'aha, anamuingilia mke wake, au khala biha, au akakaa naye chemba mke wake, watafdhi ilayhi, na yule mwanamke naye anafanya tendo la ndoa kadhalika na mume wake, thumma yanshuru sirraha, kisha mwanamume au mwanamke anatawanya, yudhi, anaeneza zile siri zake, siri za yule mwanamke au siri za mwanamume, vibarazani pale, ah, baba watoto bwana, hey. Vijana siku hizi hawa wauza dawa hizi nilizoambia, dawa za nguvu za kiume, wasema bwana kuna yani ajabu kwa kweli kwenye mitandao, ati kuna dawa hizi dawa hizi zinafanya bwana uwe na bilingani, usiwe na nini, kinyume cha bilingani nini? Kibamia. Asante. Ah, yani ajabu kweli, nikishapelekwa picha la bilingani kweli hivyo. Sasa utadhani ndio maana mimi na bilingani hastaki. Ah, si bilingani, wana maana yao. Maana yake ile skani iwe refu, usipate kila time kile kitu asikisogeza. Ile skani ni wewe huko endesha, uendesha gari yako. Kibilingani maana yake nini? Kiskani kidogo. Uko pale mara ukiingia kwenye shimo kiskani cha kupiga na uso. Ah. Umefahamu? Sasa vitu kama hivi ati inaweza kuwa mwanamke aenda kuzungumza barazani. Ah, mimi mume wangu ana kibamia. Ah, mimi wangu, ah, mume wangu mimi acha bilingani. Mimi ana nchi hasa zaka kuua. Sasa vitu kama hivi haifai, haram. Haram wallah. Kadhalika wanaume nao wachunge. Ikawa wazungumza wake zao. Ah, bwana acha tu. Hey, mwanamke ataka safari tu, ukimgusa akamwambia twende. Si waziweza wewe? Waweza ngumi wewe, twende. Ukimgusa twende. Ukimgusa twende. Eh, bwana wanawake hao kutoka huko maweni wachezea supu za pweza hawa mesi wawezi hao. Kama mzee wetu mmoja ajua Sheikh Ngome story. Kwa chunga, kuna baadhi ya maeneo usipendelee kuongeza wake kama hujiwezi. O mkondeni. Lakini baadhi ya maeneo utapelekwa mbio wewe. Utapeleka mbio wewe. Hey, mpaka utafute po. Au wapi babengwa? Una nini bwana? Nitakuja baadaye. Kumbe huwezi safari za watu. Umeeleweka? Kwa si kila maeneo jiingize tu kichwa kichwa. Umefahamika? Allahu musta'an. Kwa hiyo haifai jambo hili, ni haramu. Tutakuja kuendelea inshallah wiki inayofuata. Wiki inayofuata itakuwa tutamaliza kitabu inshallah. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik.